Asante Yesu, asante Yesu, asante Roho Mtakatifu, asante Baba yangu. Ninakutukuza, ninakuinua asubuhi ya leo. Asante Roho Mtakatifu kwa uaminifu wako. Asante Roho Mtakatifu kwa nguvu zako. Ni wewe Baba yangu nastahili kutukuza na kuinuliwa. Ni wewe Yesu nastahili kupewa utukufu asubuhi ya leo. Baba, wanao na watoto wako tuko mbele zako. Tumenyenyekea mbele zako kwa rehema nyingi asubuhi ya leo. Tutakase Bwana Yesu na turehemu kwa damu yako ya thamani. Sisi ni wanao e Bwana. Tumeshuka mbele zako Roho Mtakatifu. Tumekosa mbele zako e Bwana. Nasi tunaanguka magotini pako kama Daudi alisema, nianguke magotini pako Bwana. Nasi tunaanguka magotini pako asubuhi ya leo. Rehema zako zisizokoma, rehema zako zisizokoma, rehema zako zisizokoma, rehema zako zisizokoma. Rikanda ramandurusata rika baba baba, rehema zako zisizokoma, rehema zako zisizokoma. Riamandurusha karababa risa karanda rikanduru kuriabasika ramanduru kuriabasika rababa rusha karababa baba. Ni nani aliye kama we Bwana? Ni nani aliye kama we Mungu mwenye nguvu? Wengine Bwana wangekuwepo, lakini leo wapo. Mimi nimepata kibali na neema mbele zako. Ni wewe tu Bwana, ni wewe tu Bwana. Risantaramakuria baba rusatatataramkuria riandaramakuria basika. Baba, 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 moyo wangu naimba sifa kwako, moyo wangu naimba utukufu, moyo wangu naimba heshima, moyo wangu naimba kuinuka, moyo wangu naimba utukufu wako. Oh, makerubi na maserufi wanainama, wanaanguka chini ya kiti chako cha rehema. Baba, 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 nimeinua mikono yangu juu kwa kuinulia wewe mwenye utukufu, wewe mwenye enzi na nguvu, wewe mwenye mamlaka na utukufu. Asante Yesu, asante Yesu, asante Yesu kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu, kwa ajili ya kijana huyu, kwa ajili ya binti huyu anainua mikono yake kukutukuza. Baba, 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 uhai umetupa wewe, heshima umetupa wewe, upendeleo umeweka kwetu. Ni wewe Bwana. Asubuhi ya leo tunaungana na maserofi, tunaungana na makerubi wanaokutukuza na kukuinua, wanaokutukuza na kuinua. Rikanda ramandorosata rababa kuriamanda reseterere shanta rakakayanda ramakosha resakarabakuria renda rinda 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 rosa tata tata tata. Baba, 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 tumenyenyekea mbele zako, tunasi utukufu wako Bwana, usituache Yesu. Utukufu wako Bwana usipungue kwetu, neema yako Yesu isipungue kwetu, mkono wako Bwana usipungue kwetu. Baba, fadhili zako ni kuu, uweza wako ni mkuu, mamlaka yako ni kuu, uweza wako ni mkuu. Robo shanda ramakuria risa katatatata raka makotasa rikando rukushata makari masikati, in the mighty name of Jesus. Baba, tunakuinua. Asante kwa uaminifu wako, asante kwa uaminifu wako, asante kwa kutupenda, asante kwa kututhamini, asante kwa kutuona kwamba na sisi tu wenye thamani mbele zako. Utukufu na enzi na nguvu ni zako katika jina la Yesu. Penzi mwanafamilia, oh, mwambie Yesu asante, mwambie Yesu asante. Andika hata kwa mkono wako, comment hata kwa mkono wako, mwambie Baba asante, mwambie Baba asante kwa kunileta asubuhi ya leo. Asante Yesu, asante Yesu. Oh, ninaona mkono wa Mungu unakuja juu yako asubuhi ya leo. Ninaona Mungu akikuinua asubuhi ya leo. Naona Mungu akikufanikisha asubuhi ya leo. Naona Mungu akitenda jambo kubwa asubuhi ya leo. Naona Mungu akibadilisha ndoto zako. Naona Mungu akibadilisha uchungu. Naona Mungu akibadilisha maumivu ambayo umeumia kwa miaka mingi. Naona Mungu akibadilisha maumivu uliyopitia kwa muda mrefu. Ninasikia sauti ya Mungu asubuhi ya leo kwamba mtu mmoja maumivu yake yanaenda kuisha, kwamba mtu mmoja maumivu yake yanaenda kutoweka.
Haijalishi umelia kwa miaka mingapi, lakini Baba anaenda kufuta kilio. Kilio ulicholia kwa miaka mingi, kilio ulicholia kwa muda mrefu, kilio chako ulicholia kwa muda mrefu, Baba anaenda kukifuta. Wewe ambaye uko tayari unasema, Baba, nataka ufute kilio changu, na unataka ungane pamoja na mimi sahihi, na unataka ungane pamoja na mimi sahihi, unataka Mungu afute machozi, nataka Mungu akufute kutoka kwenye taabu, kwenye laana, kwenye mikosi, kwenye taabu, kwenye majanga, na unatamani kuungana pamoja na mimi, chukua hiyo namba ya WhatsApp, tuma message yako, tutasimama na wewe, tutaomba. Lakini pia chukua namba hiyo ya Vodacom ya sadaka, mwambie Mungu, ninapotoa sadaka hii, maumivu yangu na machungu yangu asubuhi ya leo yaishe. Utakapofanya hivyo, utaona Mungu anakutoa mzigo, mzigo mkubwa uliotoa, mzigo mkubwa uliobeba, maumivu makubwa uliopitia, na maumivu yanakwenda kuisha, na mkono wa Mungu unakwenda kuwa dhahiri. Asubuhi ya leo kuna neema. Inawezekana unapita kwenye machungu, inawezekana unapita kwenye hiyo taabu, na unataka tusimame pamoja tuombe. Chukua hiyo namba ya WhatsApp, fanya kitu, tuma message yako, ambia mtu wa Mungu napitia hapa, tutaomba na Mungu atafuta kilio, atafuta mateso, atafuta taabu, atafuta kila huzuni katika jina la Yesu Kristo. Ninaisikia sauti ya asubuhi ya leo, sauti yenye neema, sauti yenye utukufu, sauti yenye matumaini juu ya milango ya asubuhi. Biblia inaeleza wazi juu ya milango ya asubuhi kwenye kile kitabu cha Zaburi ya 65 mstari ule wa 8. Inaeleza juu ya milango ya asubuhi, na Biblia inasema kitu kizito sana. Inasema, kwa hiyo wakaao mbali kabisa huogopa ishara zake, milango ya asubuhi na jioni waifurahia. Umesikia milango ya asubuhi. Kumbe katika ulimwengu wa roho kuna milango ya asubuhi, na watu wengi hawajui juu ya hii milango ya asubuhi, lakini Bwana amenifunulia katika neno lake ya kwamba iko milango ya asubuhi. Hii ni milango mikubwa sana ambayo ukiamka utakiwi kufanya makosa. Lazima uifungue milango ya asubuhi, kwa sababu milango ipo, milango ipo. Ndio maana Biblia inaeleza hii Zaburi ya 65 mstari wa 8, anasema milango ya asubuhi na jioni waifurahisha. Umeona? Kwa hiyo kumbe kuna milango pia ya jioni, lakini kuna milango ya asubuhi. Concentration yangu sana kwenye maombi ya asubuhi ni juu ya milango ya asubuhi, ya kwamba waifurahisha, kwamba hiyo milango lazima ifurahishe. Usipoifurahisha hiyo milango, ndio maana utashangaa unaamka asubuhi, unakutana na majanga, unakutana na matatizo, kwa sababu usiku umetoka kwenye mandoto mabaya, umetoka kwenye mapambano, usiku waganga na wachawi na washirikina wanaroga maisha yako, yani maisha yako imeharibiwa. Kumbe hujajua siri ya kushughulikia malango ya nini? Malango ya asubuhi. Ukiyashughulikia malango ya asubuhi, utashangaa utakuwa na asubuhi nzuri, asubuhi kubwa yenye neema, asubuhi yenye baraka, asubuhi yenye ufunguo, asubuhi iliyofurahisha. Kwa hiyo lazima uyasemeshe malango, na leo tunataka tuyasemeshe malango. Lazima tuyasemeshe malango, lazima tuyasemeshe malango. Umeona? Ndio maana mstari ule anasema milango ya asubuhi na jioni waifurahisha, na anasema mstari wa 9, umeijiria nchi na kuistawisha. Unaona? Umeitajirisha sana, mto wa Mungu umejaa maji. Unaona? Wawaruzuku watu nafaka, maana ndiwe nikutengenezaye ardhi. Unaweza kuona? Unaweza kuona siri. Sasa siri hii ni siri kubwa sana, lazima hii siri uijue kwamba Mungu huwa anafurahisha malango ya asubuhi na jioni, uyafurahisha. Kwa lazima ufike mahali mwambie Baba, naomba ufurahishe malango yangu ya asubuhi. Takuwa tuna token kubwa sana inayoitwa malango ya asubuhi. Naomba uyafurahishe malango ya asubuhi. Umeona? Unijirie, unistawishe, unitajirishe. Umeona? Unijie, unistawishe, unitajirishe. Unaona? Hayo yote ni malango ya nini? Malango ya asubuhi. Na ili uweze kufungua malango ya asubuhi, nataka nikupe siri.
Na hii siri lazima uijue. Unapotaka kufungua malango ya asubuhi, lazima uwe na dhabihu maalum, sadaka maalum ya kufungua malango ya asubuhi. Dhabihu yako hiyo, kila unapoamka asubuhi unatoa sadaka yako. Utashangaa usiamke asubuhi bila kutoa dhabihu ya malango ya asubuhi. Maana yake unafungua malango. Malango yanaweza kufungwa. Malango yanaweza kufungwa. Mungu anamwambia kwenye kitabu kile cha Isaya 35, anamwambia Ezekieli, anamwambia kumlaza, anamwambia Isaya, anamwambia malango yako yamefungwa, lakini kuna hazina za gizani zilizofichwa mahali pasiri. Kumbe kuna malango yanafunguliwaga asubuhi. Haleluya! Kama wewe hujui, jifunze kupitia Zaburi 65 mstari huu wa 30, mstari huu wa 8. Popote pale ulipo, natamani asubuhi ya leo tuyafungue malango ya asubuhi. Na wewe ni miongoni mwa watu ambao wanataka kufungua malango ya asubuhi, na ndani yako umebeba dhabihu na unataka kumwona Mungu kwenye malango ya asubuhi. Nataka uinue mikono yako miwili, na ukiwa umebeba dhabihu yako ya malango ya asubuhi, na usimame kabisa. Inua mikono yako, tamka maneno, sema: E Bwana Yesu, niko mbele zako tena asubuhi ya leo. Nimejua leo na nimetambua kwamba kuna malango ya asubuhi ambayo malango hayo wewe uyafadhili, malango yako wewe uyastawisha, malango yako wewe uyatajirisha. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu, malango haya ni malango ya kwako Yesu ambao yafungua asubuhi. Nami katika ulimwengu wa roho ninakiri ya kwamba malango yangu yalifungwa, malango yangu yalizuiliwa, ndoto zangu zikaharibika, hatima yangu ikaharibika. E Mungu uliye hai, katika jina la Yesu Kristo, asubuhi ya leo ninatangaza kila malango yaliyofungwa yafunguke asubuhi ya leo katika jina la Yesu Kristo. Robo shandaramakuria, fungua malango asubuhi ya leo. Taja malango ya biashara, taja malango ya kazini, taja malango ya watoto wako wako shuleni, taja malango ya kipato chako, taja malango ya neema yafunguke mbele yako, taja malango ya ndoa yako, taja malango ya kuinuliwa kwako, taja malango ya kupiga hatua, taja malango ya kwenda kwenye ndoto, taja malango ya kufungua miradi yako, taja malango shandoro sakarababakuria, katika jina la Yesu Kristo mwana Mungu aliye hai. Mkono wako ni mkono wa ajabu sana. Baba, asubuhi ya leo tumejifunza siri kwamba yako malango ya asubuhi, nasi tumebeba siri hii ya Zaburi 65 na mlango ule wa 8. Baba, tunaomba asubuhi ya leo kila malango yaliyofungwa tunayafungua kwa jina la Yesu Kristo. Rabo shandaramakota rekerere shenderere, kwa jina la Yesu Kristo. Malango yaliyofungwa na waganga, yaliyofungwa na wachawi, yaliyofungwa na mizimu ya kwenu, yaliyofungwa na makabila, kwa damu ya Yesu Kristo, yaliyofungwa na nguvu za uovu, yaliyofungwa na nguvu za kichawi zinazotenda kazi. Umefungiwa usipate kazi, umefungiwa usiende kwenye ndoto, umefungiwa usielekee kwenye neema. Leo natangaza kwa jina la Yesu Kristo, roho shandarama koriba shata rosakarama koria reshekerererere, kwa jina la Yesu Kristo ninayafungua malango ya asubuhi. Robo shakaraba, walikufungia wakasema utapanda cheo, wakasema utafanikiwa, wakasema utapiga hatua, wakasema utaelekea ndoto zako, wakasema utaelekea mafanikio, wakasema utaelekea kuinuliwa, wakasema utaelekea kufanikiwa. Leo kwa jina la Yesu Kristo ninatangaza hayo malango ya asubuhi ninayafungua kwa jina la Yesu. Kila nguvu za giza, kila nguvu za kichawi, nguvu za kishirikina zilizofunga ofisi yako ili isifanikiwe, hiyo funga biashara yako iwe na rosi, iwe na kupoteza, hiyo nguvu iliyofunga hatima yako siende mbali. Leo Tangaza kwa jina la Yesu Kristo, ninafungua ribo shatarababa re kwa damu ya Yesu Kristo. Hayo malango yote ninayafungua kwa damu ya Yesu Kristo. Baba, umesema yewe Bwana uyatajirisha. Ninatangaza nguvu ya utajirisho ije kwa ajili ya mama huyu, kwa ajili ya baba huyu na kwa ajili ya kijana huyu katika jina la Yesu Kristo. Nguvu ya kustawisha iko asubuhi. Baba, ninafungulia neema asubuhi, neema ya kustawishwa, neema ya kufajirika, neema ya kutajirika. Pokea hiyo nguvu kwenye mikono yako, nenda ukafanikiwe kokote utakapokanyaga, kulete neema, kulete utukufu, kulete kuinuliwa. Koroboshandaramakuria reshererere, kwa jina la Yesu Kristo ninafungulia neema, ninafungulia utukufu katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Mtu mmoja aseme amina, amina, amina. Popote pale ulipo uliogusa sadaka, ninakuombea katika jina la Yesu. Malango yako nimeyafungua, malango ya asubuhi nimeyafungua, milango ya asubuhi nimeifungua katika jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu, Roho Mtakatifu, idhihirishe nguvu yako na utukufu wako. Asante Bwana Yesu kwa upendo wako wa ajabu. Sifa na utukufu narudisha kwenye kiti chako cha enzi katika jina la Yesu. Sema amina, amina, amina. Chukua nafasi, panda sadaka yako kwa kutumia namba ya Vodacom, ya M-Pesa popote ulipo. Kama uko nje ya nchi, tumia M-Pesa na sadaka yako itafika hapa, na milango yako asubuhi ya kutajirishwa na kuinuliwa Bwana na kwenda kuiachilia. Sifa na utukufu narudisha kwenye kiti cha enzi katika jina la Yesu Kristo, mwana Mungu aliye hai. Amen. Tuma hiyo sadaka na mkono wa Mungu utakuwa dhahiri kwako. Shalom, shalom, shalom. Nikualike sana katika madhabahu ya Mlango wa Ukombozi hapa Gairo, Morogoro nchini Tanzania, kuhudhuria makongamano makubwa tunaendesha. Watu kutoka nje na ndani ya Tanzania wanakutana na Yesu Kristo mtenda miujiza. Mungu akubariki, nikutakie siku njema. Shalom, shalom, shalom.